Msanii Harmonize ameendelea kuingia kwenye trendi mara baada ya kumtaja Diamond Platnumz kwenye show pale Moshi kwenye Kililaga Marathon, ambapo amesema kwamba yuko tayari hata kumpigia simu, kwa maana kwamba kwa sasa ameshakuwa tajiri sana na hahitaji tena ugomvi au bifu za hapa na pale.
Kwanza Watanzania tunashangaa, nikisema nashangaa mwenyewe nakuwa nakosea. Watanzania tunashangaa kwa jinsi walivyokutana na changamoto. Mtoto leo hii Makonde huyu anasema kwamba ampige Diamond simu, sio afanyaje afanyaje afanyaje, sio bure. Mwandishi wa habari Harmonize naona kama amemloga, sio bure. Harmonize kwa ubisha aliokuwa nao Makonde huyo leo ampige simu Diamond, mimi naona kama amemloga. Wasafi, WCB Wasafi ndio ameenda kumloga Harmonize.
Una ushahidi gani kwamba unasema kwamba Wasafi wamemroga na wakati Harmonize kwa sasa ameshakuwa mtu mzima na pia ana pesa za kutosha, kwa hiyo ana kila sababu ya kuhitaji peace yeye na Diamond Platnumz, mtu ambaye amechangia kwa asilimia 98 kwenye mafanikio yake. Unasemaje kwamba Wasafi ndio wamemroga?
Ukifuatilia zile kauli kweli ameongea kwenye media na media kibao tumemsikia kwamba ameongea, anataka solution kwamba wakae sawa, mambo yaende sawa, lakini ukienda kupasua moyo wake ile jambo aliko moyoni mwake Diamond sio kumpigia simu. Mimi niko tayari kuingia kufanya juu chini mpaka nihakikishe kwamba ampigii Diamond simu. Niko tayari kufanya juu chini mpaka nihakikishe kwamba ampigii simu, hata kwenda kwa babu ikiwezekana nikaloge kidogo na mimi. Harmonize kwanza ameshika jambia, ameshika jambia, na ikwambia ameshika jambia na kuambia kitu ambacho kipo tunakiona. Yaani Harmonize kama Harmonize, sisi Watanzania ndo tunamwangalia yeye sasa hivi. Yeye ndo anaenda kushika namba moja. Yaani nikiangalia tayari anaonekana kama yeye ndo ameshashika namba moja, kwa sababu kama amelogwa kidogo na jamaa, oh, nataka nimpigie Diamond simu sio na nini, tuongee, mimi sasa kwa tajiri sio na nini, tupatane sio na nini, yani sio yeye, sio ile kauli kaongea tu imetoka mdomoni, lakini sio yeye kutoka kichwani kwake, amelogwa. Mimi nakusema amelogwa, nikisema amelogwa, amelogwa. Aje mimi nimpeleke kwa babu akapikwa hata siku tatu arudi mjini. Kwa mbangu mpe jamaa, mwambie bana, sasa huyu shabiki anakupeleka sehemu kikangoni, uende ukakae kikangoni urudi. Diamond fitina aliyofanya na yeye ampigie simu wakati ule ni adui yake mkubwa. Yaani nikisema adui yake ni adui yake namba moja. Harmonize anaweza akatoa ngoma au akataka kutambulisha ngoma, yule jamaa akaachia naye ngoma ili mradi kuizima ile ya Harmonize. Wewe ama tukio je kuyaona mtandaoni?
Challenge tu za biashara ya muziki kwamba wewe unapoachia ngoma na mimi naachia ngoma ili mradi tuweze kuwaburudisha mashabiki zetu. Sasa unasemaje kwamba hiyo ni mbaya?
Hapana, hapana, hapana. Mimi siwezi kutangaza kwamba naachia ngoma leo afu na wewe utambulishe ngoma leo. Ni kitu ambacho ni kama unaletea fitina fulani. Yaani mimi nitambulishe ngoma leo na wewe utambulishe ngoma leo. Basi ungetambulisha jana, mimi nitambulishe leo, au mimi natambulisha leo, utambulisha kesho. Si ndio inavyokuwa? Sasa ukisikia Harmonize bana, si leo nataka kutambulisha ngoma sio na nini na nini. Unasikia Diamond naye kaachia ngoma yake, mbali ile ya Harmonize ififie. Na ndio anavyofanyaga hivyo mara nyingi huyu mkubwa.
Yule ni kaka yake ambaye amempambania mpaka Harmonize leo hii amekuwa Harmonize, ametoboa. Unasemaje kwamba wasipatane? Kwa nini wakipatana huoni kama itakuwa ni vizuri zaidi?
Bwana, unakumbuka alimlipisha milioni ngapi kwenye kutoka WCB Wasafi? Unakumbuka alimlipisha milioni ngapi kutoka pale?
Amemlipisha milioni 600.
Ilikuwaje akamlipisha milioni 600 wakati ni kama ni rafiki yake? Kwa nini amlipisha hela nyingi namna hiyo? Namshukuru sana mzee Magu kwa sababu alipambana sana ule mzee kuhakikisha kwamba Diamond hapandi ndege kuondoka nje ya nchi mpaka hakikisha amemalizana na ule chali. Hivi ninavyokuambia Harmonize pesa aliyokuwa nayo sio amlipishe milioni 600, hata akisema anataka bilioni 2 hela hiyo anayo benki.
Harmonize anataka kupatana kiamani yeye na Diamond Platnumz ili wamalize tofauti zao. Wewe kwa nini hutaki?
Atafifia. Nikisema atafifia namaanisha kwamba akipatana na Diamond atafifia, na atafifia vibaya sana. Kuna watu wamepotea kwenye tasnia ya muziki hatuwasikii. Rich Mavoko.
Yes, Rich Mavoko.
Hatumsikii tena. Kuna huyu nani huyu Q-Boy, hatumsikii tena. Sasa na yeye kama anataka kupatana na yule jamaa, ina maana yeye anaenda kuzimika tayari. Alafu kingine, yani cha kumwambia, kama anaona kwenye Bongo Flava anabishana sana na huyu jamaa anakosea, basi tu niko tayari kumuingiza kanisani aimbe hata kwaya.
Diamond Platnumz anaonekana kama hajaseto sana kwenye mapenzi yake. Kila siku ni mtu wa kugombana yeye na Zuchu. Yeye na Zuchu ni watu ambao wanagombana. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na penzi lao kati ya Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Zuhura aka Zuchu?
Mimi naomba amuombe sana Mwenyezi Mungu kwanza amwachanishe na Diamond, kingine ampatie mwanaume sahihi, tajiri mkubwa kuliko Diamond. Kwanza yule jamaa anaonekana kama ni mnafiki. Nilimmuona mtandaoni bana kwenye Zanzibar kama akapiga magoti afu anasemekana kama anaomba msamaha, sio kafanyaje kafanyaje, ni uongo. Ni uongo. Alafu kingine yule Zuhura inabidi awe makini na yule jamaa. Sasa hivi yule jamaa yani ni mtu ambaye ana mapenzi yale ya kinafiki, ya kinafiki. Inabidi akae atulize kichwa, inabidi akae atulize kichwa, inabidi akae atulize kichwa, inabidi akae atulize kichwa. Kama ana haraka yatamkuta ya kumkuta.